Ndugu zangu, nimesimama hapa mbele yenu kwanza niongee kwa yale ambayo kwa dakika hizi ambayo nimepewa 10 niliyoyafanya, lakini pia niseme na yale matarajio yangu, kwa nini nimerudi na wajumbe wamenirudisha. Ndugu zangu, kama mnakumbuka 2015 wakati naingia, nimeingia nimekuta katika elimu, nimekuta shule ya msingi Medeli, nyinyi mashahidi. Tumekuta watoto wanakaa chini, madawati nimekuta 18. Leo hii shule ya msingi Medeli tuliingiza zaidi ya milioni 100. Shule imekarabatiwa, maji yalikuwa hakuna tumeweka, umeme tumeweka, madawati ya kumwaga. Nani anakaa chini sasa hivi? Tunaambieni kweli. Leo hii ndugu zangu, wanachama wenzangu na wananchi wangu kwa ujumla, wananchi wa kata ya Tambukareli, tumeingiza milioni 60, tulienda kuomba TEA, tumejenga madarasa mawili ya kisasa na kapeti tulichangisha tukaweka. Uongo kweli? Leo hii ninavyowaambia shule hiyo ya msingi Medeli ni tumesaini mkataba milioni 377 na pointi. Kesho tu mtaona mwezi ujao hapa madarasa yanajengwa 8, ofisi ya walimu, vyoo 18. Ndugu zangu, wanasema mnyonge mnyongeni haki yake. Ukija shule ya sekondari Sechelela tumekuta maabara hazijaisha, lakini tukishirikiana rais wetu, mbunge wetu, maabara leo hii ninavyowaambia zimekamilika na madawati ya kutosha, vyoo tumeongeza Sechelela, lakini na madarasa mengine mapya yamejengwa. Uongo kweli? Lakini niseme ukweli, Dodoma Mlimani tumeingiza milioni 20, madarasa yetu yanakarabatiwa, na hivi hapa ninapoambiwa Dodoma Mlimani inakarabatiwa. Lakini pia tumeplani kwamba kujenga international school pale pale Tambukareli oye! Ndugu zangu, naomba niongee kidogo. Kuna shirika niliita hapa na Mheshimiwa Mavunde, shirika la Kisereti. Shirika lile lilikuwa linafundisha watoto wetu, kama mnakumbuka, lilikuwa linafundisha watoto wale wanaomaliza darasa la 7 M na K. Hiyo wenyewe ni mashahidi. Shirika la Kisereti lilitusaidia vyalani 9, tukakabidhi tena draya za kusikia 12. Vijana wetu hapa ndani walipata fursa na tumekabidhi. Uongo kweli? Niseme nisiseme? Chadulu Tasafu imeingia haijaingia? Kaingiza nani? Diwani, mbunge, Magufuli. Tupeni ridhaa tuje tuyasimamie haya ambayo yanatakiwa tuyasimamie. Ndugu zangu, mnyonge mnyongeni haki yake. Tumekuta changamoto ya kivuko hapo jamani. Wengi kwa uliza utasikia Wachina wamejenga, mara serikali imejenga. Hivi Wachina wanaweza kaja kujenga bila diwani au mbunge au rais? Hiyo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hivi ninavyowaambia TSP wanakuja kutuongeza tena vivuko viwili. Tutajenga Kibo, tutajenga na pale makaburini. CCM oye! Jamani, najua wananchi kuna changamoto ya barabara. Barabara tumewaomba ndugu zetu TANROADS na kampuni ya JICA. Naomba niseme jamani, leo wacha nijimwage uwanja wangu. Kuna daraja tunajenga hapa Kilimo Kwanza. Tutajenga daraja litaingia Chadulu na barabara karibia mita 30 inaingia Chadulu kuunga Makulu. CCM oye! Hapa ninapoambia mzungu yuko tayari hapo mtaa wa Amani, ameanza kuhakiki watu wote ambao wenye viwanja na wenye nyumba. Kulwa Mazengo hapa ninapoambia yuko kule. Kulwa Mazengo oye! CCM safi. Lakini pia kuna barabara itaanzia hapa Molena, inachana katikati mpaka Chadulu na kwenda kuunga sheria ya kisasa. Na tunaweka daraja hapa Njelengo hapa. Sasa mnataka chama kifanye nini? Muda sio mrefu TARURA anaanza hapa. Leo hii mnasema oh, diwani hamna anachofanya, haongei, anafanya. Jamani, haya ndio ninayoyafanya. Lakini pia tumeleta mzungu, hiyo yenyewe ni washahidi, nimeleta mzungu hapa. Kama mnakumbuka, huyo mzungu alikuwa anagawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, anazaa, anawapa mama wasiojiweza, anawapa msaada wazee. Jamani, anatoa mchele, sukari. Jamani, kwa sijai humu mtaani. Wengine tu sijawafikia, lakini nakumbuka nitafikia wote, Tambukareli tutajaa. Ndugu zangu, wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Serikali za mtaa CCM leo mmenunua tochi yenu mkaweka betri mbili, la tatu ukaweka gua, itawaka? Ndugu zangu, mimi nipo kwa niaba yenu na nitawatumikia. Wekeni betri tatu: Magufuli, Mavunde, Mazengo. Saa 12 unapiga tiki unakwenda kulala. Wapinzani wanasubiri matokeo. Hao tunawajengea shule leo, wamekwenda kufanyia wapi mkutano? Sio shule ya Medeli. Haya, nani aliyokwenda kujenga ilani ya chama gani? Je, jamani hawajaenda kufanya mkutano? Watu tukane, watu seme, sisi tutawajengea na watapita pale pale. Hii ndio CCM, chama dume. Chama CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, mimi niwaombe hata wenzangu upande wa pili wananikubali. Basi tu wengine tunakaa nao wanasema mheshimiwa diwani tunakubali, ila ukipita hata tiki yetu tutakupa kisirisiri, ila ukipita tunaomba tugaie hata angalau madaraka mengine sisi tufanye. Nikamwambia nyinyi nipeni tarehe 28 nitawapa. CCM oye! Tambukareli oye! Jamani, niulize nisiulize swali ya kizushi? Wenzetu upande wa pili wana ofisi? Nani aniambie kama kuna ofisi wanayo? Haya, leo hii unampa anaenda kumtafuta wapi? Ndugu zangu, naomba tuwe makini Watanzania wenzangu. Naomba tuwe makini Watanzania wenzangu. CCM ndio kila kitu. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, dedede dedede, tarehe 28 niko naomba nawapigia magoti, msikosee ndugu zangu. Unakwenda Magufuli, Mavunde, Mazengo. Mnakwenda saa 12 mnakwenda kupumzika. Jamani, haya niliyosema, mkinipa ridhaa tena nitakuja kuwatumikia. Hata mtoto akizaliwa hawezi kuzaliwa na kukimbia pale pale. Nimezaliwa naanza simama dede, naanza kutembea. Sasa nikimbizeni basi hii awamu ya miaka 5. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Watanzania wenzangu na wananchi wangu kwa jumla, nawapenda sana. Na mimi ni binadamu, pale nilipokosea nisameheni jamani, hata kama nilikutukana, nilikukwaza, nisamehe jamani, dedede dedede. Lakini swala la maendeleo nitumeni, nikimbizeni. Hivi jamani, miaka 5 nimejifunza vitu vingi sana. Leo hii mimi sasa hivi mkurugenzi jiji pale nafahamu TANROADS ninaye, ukinituma nakimbia, sisi vijana. Kwa hiyo jamani, tusiweke tu kusema Mazengo tumpendi mara nini, hapana, sisi ni binadamu. Nitumeni tena miaka 5 nikawatumikie, lakini pia naombeni mnisamee nilipowakwaza, nisameni dedede dedede jamani. Tushirikiane, tufanye kazi shughuli za kimaendeleo. Nitakuwepo na wengine watakuwepo. Tusaidie kata yetu ya Tambukareli. Kata ya Tambukareli ni kata namba 1 Tanzania nzima. Tusifanye makosa jamani, tarehe 28. Niwaombe sana wanachama wenzangu na wananchi kwa ujumla, tusameheane. Naombeni dedede dedede, tuko pamoja, tushirikiane shughuli za kimaendeleo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie popote mlipo. Na mimi nimewasamehe na nyinyi nisamehe, asanteni sana.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.